Baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba Sport Club, kocha mkuu wa Al Ahly Pitso Mosimane ameibuka na kutamka kuwa Simba ilikuwa kwenye ubora zaidi ya wao. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia na kutana notification, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa kocha wa Al Ahly apongeza Luis na Joash Onyango. Ni kwamba baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0 kutoka Simba Sport Club, kocha mkuu wa Al Ahly Pitso Mosimane ameibuka na kutamka kuwa Simba ilikuwa kwenye ubora zaidi ya wao. Kocha huyo alisema kati ya nyota ambao aliwaona ni hatari kwao ni mfungaji pekee wa bao hilo Jose Luis Miquissone na beki wa kati Joash Onyango. Akipiga story na Talent Online TV, kocha huyo raia wa Afrika ya Kusini alisema katika mchezo huo wachezaji wake hawakuwa na kasi anaifahamu, tofauti na wapinzani wao Simba walionekana kushambulia goli lao dakika zote 90. Kocha huyo alisema Simba walitumia vema udhaifu wao na kufanikiwa kupata ushindi huo, na hii ni yale tu ambayo aliweza kuzungumza. Anasema niwe muwazi tu kwa kusema kuwa hatukuwa na kasi uwanjani na Simba wakawa bora, hivyo wakatumia vema udhaifu wetu kutudhuru na kufanikiwa kupata pointi 3 dhidi yetu. Simba walifanikiwa kucheza kwa nguvu na kujilinda vizuri dakika zote 90. Walikuwa makini katika kuokoa mipira yote ya hatari iliyokuwa inafika golini kwao. Wachezaji hatari alokuwa mwenye namba 11 Luizina 16 Onyango, alisema Mosimane ambaye ni kocha wa Al Ahly ambaye aliweza kucheza pale Jumanne ya tarehe 23, 23 ndio. Jumanne ya tarehe 23 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye klabu bingwa Afrika, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Luis Miquissone wa Konde Boy. Lakini pia nukuu ya maneno mengine ya kocha huyo anasema kwamba kilichowafelisha pia ni hali ya hewa ya joto kuwafanya wachezaji wake kutoendana na weather, hali ya hewa. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Kwa upande wa habari nyingine ipo hii hapa inatuambia kuwa kiungo mkabaji wa Simba Sport Club Mganda Tadeo Lwanga amewasifu wapinzani wao Al Ahly ya Misri huku akitamba kuchukua pointi 3 mara watakaporudiana kule nyumbani kwao. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata habari zetu zote. Basi tukiwa Msimbazi tunaambiwa Lwanga tutawafunga tena Al Ahly kule kwao, na sio vinginevyo ni kwamba kiungo mkabaji wa Simba Sport Club Mganda Tadeo Lwanga amewasifu wapinzani wao Al Ahly ya Misri huku akitamba kuchukua pointi 3 mara watakaporudiana nyumbani kwao. Hayo aliyasema mara baada ya kumalizika kwa mchezo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa juzi Jumanne kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Simba ikibuka na ushindi wa bao 1-0, goli hilo likiweza kufungwa na Luis Jose Miquissone. Akizungumza na Talent Online TV, Lwanga alisema kuwa wazi siri ya ushindi huo kuwa ni umoja na ushirikiano waliokuwa nao kabla ya mchezo huo, kuanzia kwa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Lwanga alisema kuwa katika mchezo huo waliingia uwanjani kwa lengo moja pekee la kuchukua pointi 3, hivyo ndiyo sababu ya kucheza soka safi huku wakishambulia na kulinda goli lao kwa pamoja. Nukuu anasema katika mchezo dhidi ya Al Ahly tulikuwa tunahitaji pointi 3, tunashukuru tumezipata mbele ya mabingwa mara 9 wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni historia kubwa kwetu. Al Ahly ni timu nzuri kwenye ushambuliaji, tunawaheshimu nje na ya uwanja, ila ndani ni wachezaji 11 kwa 11, na leo ambao ndo juzi wachezaji wote tulikuwa vizuri na mwisho wa mchezo tumefanikiwa kuwafunga. Katika mchezo huu siri kubwa ya ushindi ni mbinu tuliokuwa tunaitumia ya kucheza kwa nguvu ili kuhakikisha Al Ahly hawapati nafasi ya kucheza kutokana na ubora wa mpira waliocheza, alisema Lwanga. Lakini vinginevyo hata kwao tutaweza kuwakalisha. Tadeo Lwanga huyo anakuambia Al Ahly anakaa popote, sio hapa kwa Mkapa tu, hadi kwao wanakaa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia.
Usisahau kupita Instagram account yetu, kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini zile pia zinazotrend kupitia social media mbalimbali zikiwa ni za wasanii wa hapa nchini Tanzania, hali kadhalika kule majuu. Asante. Lakini pia na habari hii inanieleza kuwa inaelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa hajavutiwa na mshambuliaji mpya wa timu hiyo Junior Lokosa kutokana na madai ya majeruhi yalomweka nje kwa muda mrefu akiwa na klabu ya Esperance ya Tunisia. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Unaambiwa kocha wa Simba apata mashaka na Lokosa. Na ni kwamba tu inaelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes hajavutiwa na mshambuliaji mpya wa timu hiyo Junior Lokosa kutokana na madai ya majeruhi yaliyoweza kumweka nje kwa muda mrefu akiwa na klabu ya Esperance ya Tunisia. Lokosa amejiunga na Simba kwa mkataba miezi 6 baada ya kuachana na Esperance, lakini hadi sasa hajaweza kucheza mchezo wote wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tunazo kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo kuwa kocha huyo hajavutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo raia wa Nigeria kutokana na kukosa rekodi ya kucheza mechi nyingi katika timu aliyopitia ama aliyopita klabu kabla ya kutua Simba. Anasema ukweli mwalimu wala hajavutiwa naye na ngumu kuweza kuamini katika hili michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kutokana na rekodi yake hafifu. Lakini pia halafu hajacheza michuano yoyote kwa kipindi kirefu. Kocha mwenyewe amesema ni ngumu kumwamini kumpa nafasi kwenye mechi kubwa ambazo timu itakuwa inahitaji matokeo, maana alimwita wakati alivyokuja na alimuuliza baadhi ya vitu, kisha akaongea na rafiki zake wakamweleza namna alivyo hasa juu ya suala la majeraha. Junior Lokosa hatari sana. Didier da Rosa Gomes nakwambia bado hajamwamini sana. Haya bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Wewe ambaye usha subscribe, asante, lakini kama bado hujafanya hivyo basi ni vyema zaidi ukasubscribe ili uweze kupata taarifa zetu zote za hapa Talent Online TV. Kwa upande wa habari nyingine ipo hii hapa ya Kaze ba kufanya mambo yake matano. Anasemaje? Hebu tuisikilize na hii anasemaje tia. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo gusa maneno mekundu ambayo yanasemeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata tu habari zetu bana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako mianga zile za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi tunaambiwa Kaze afanya yake tena Yanga. Ni yapi hayo? Hebu tuende sambamba. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ametaja mambo matano muhimu aliyofanya hivi karibuni baada ya kuvuna pointi 2 katika michezo miwili mfululizo. Nikukumbushe pia Instagram account yetu ni Talent Online TV. Yanga ilikumbana na dhidi ya JS Kagera Sugar. Ilikumbana na Kagera Sugar 3-3 pamoja na ile 1-1 dhidi ya Mbeya City. Huku Jumamosi iliyopita ikipata pointi 3 dhidi ya Mtibwa Sugar baada ya kushinda bao 1-0. Akizungumza na Talent Online TV, Kaze ametaja mambo ambayo yalimfanya kukosa usingizi kuwa ni pressure kubwa ya wachezaji na benchi la ufundi. Anasema Yanga ni timu kubwa, hivyo kama kocha na akizingatia ndiyo mengi, na anasema kama kocha na ikizingatia ndiyo mengi na kujua ndiyo mengi na kujua ushindani uliopo kwenye ligi kuu bara ilifanya kuwa na pressure kubwa, lakini amebaini ama anasema nimebaini na nimefanyia kazi tayari, nimejua ligi ya hapa ikoje, alisema Kaze. Anasema kitu kingine ni kuwa alibadilisha mfumo wa mazoezi na kufanya na kuyafanya kuwa ya nguvu aliyoyaona matunda yake katika mchezo uliopita. Kaze alisema alibaini pia wachezaji wana hofu kubwa wapo uwanjani, hivyo alijitahidi kuwaondolea na kuwafanya wajiamini ili kupata matokeo na kufikia malengo ya kutoa taji. Jambo la nne ni kutengeneza muunganiko mzuri na wa wachezaji ili kutofungwa kwa urahisi, ili alishangaa kuona safu ya ulinzi inaruhusu kufungwa kirahisi. Akizungumzia jambo la tano, alisema ni suala la morali ya wachezaji ambalo amejitahidi kujenga baada ya matokeo ya sare na anasema sare na walimuelewa na kufanyia kazi alichowataka kukifanya ambacho kimezaa matunda.
Sema wachezaji wangu walikuwa wanatumia nguvu kubwa kusawazisha, halafu wanaruhusu.